Ni mchuano wa kombe la Waziri Super Cup ambalo tayari limekwisha ng'oa nanga mwezi huu wa Disemba na utakaokamilika Disemba 28. Limejumuisha timu mbalimbali kama vile Mituku United na Compel FC, City Harvest na Bukembe FC, Elgon Express na Lugulu FC, Muslim FC itakaogaragana na Chetambe Hill kutoka katika eneo bunge la Webuye West na Webuye East. Salim Waziri ndiye meneja na mwandalizi katika michuano hiyo.
Ndoto yetu ni pia mwaka kesho 2025, tunaomba uzima, ni kwamba tutakuwa pia na our own academy. All this technical ability comes when you start it early. So yes, repetition. So we have to start an academy to make sure that become feeder for Compels, our Webuye Sportif and the Bungoma Stars and also our team that we form next year.
Wakiongea na waandishi wa habari katika uga wa Panpaper Ilala, meneja na mwenyekiti wa michuano hiyo wamesema kuwa ni bora kuanzisha mechi hizo itakayowapa nafasi ya kutojiingiza kwenye tabia potovu kama vile kumbukumbu ya kumkumbuka babake mzazi aliyekuwa hodari kwa masuala ya michezo.
Tournament hii tulianza kwa sababu ya babangu marehemu anaitwa Ali Abubakar Waziri ambaye alikuwa mwanasiasa na mwenyekiti wa chama cha ODM Bungoma County, na nilianza hii tournament to remember his name because he was a great man. Everyone in Webuye town in Bungoma County know him as a legend of politics. So nikasema kwamba to make sure that his name will always live amongst us, nikasema kwamba nianze hii tournament, na pia nikarealize kwamba kwangu mimi nikaona viongozi wetu hawafanyii vijana wetu chochote, so nikajitolea, wanasema mhanga, Waswahili wanasema hivyo. Nikasema kwamba we should start something that it should bring our communities together. It doesn't matter if you're from Webuye East or Webuye West, if you're here you belong. So tukasema kwamba tuanzishe tournament ambayo itatuleta sisi pamoja na tuwe kimoja kama watu wa Bungoma County, na ndio maanake tukazalisha Kiputepute ya Waziri Super Cup.
Impact. And tumeona with Salim kuna impact. The Waziri Super Cup iko na impact. Na ni hapa tu, ndio. Tunaanza hapa, tunaangalia, alafu unaenda ukiexpand. Yeah. Looking for more sustainability. Sisi kama wadhamini, impact ndio muhimu kabisa. Yeah.
Wachezaji walioshiriki kwenye michuano hiyo kama nahodha kutoka katika upande wa Mituku United wamepongeza kamati andalizi kwa kuandaa mechi hizo itakayowawezesha kufika mbali kwenye ligi kuu kama wale wachezaji watakaofanya vizuri, huku waziri akiapa kuwapiga jeki wakazi wa eneo hilo kwa vyovyote vile.
Kwanza kabisa nitashukuru Salim kwa kuleta hii tournament. Mostly wanatuweka pamoja kama vijana, kama saa hizi ni msimu wa Disemba na unaona vijana wako busy, wote tumejumuika hapa, wengi wangekuwa wanafanya shughuli mbalimbali, labda drugs nini, lakini sisi wote tumejumuika hapa, ametusanya pamoja, na kila mwaka hii tournament huwa inakuwa na huwa tunafurahia sana kukua hapa, na sisi kama Compel, hii ni mara ya 5 tumekuwa champion mara 4.
Nashukuru waziri kutoa hii kikombe. Tumejituma kama vijana. Kama angeweka hii kikombe, vijana wengine hata tungekuwa tunapatikana kwa makosa ya hapa na pale. Lakini vile tumeshughulika na hii kikombe, naona tu Disemba inaenda vizuri ikiisha. Na nashukuru sana.
Sani Matano, Mpakani TV, eneo bunge la Webuye East, kaunti ya Bungoma.